Nilichotaka kusema kwamba mwamuzi hatumhukumu yeye peke yake, sawa, kwa sababu kwenye kama ukitaka tutumie VAR, kulikuwa na matukio ambayo mwamuzi ukiachana na goli alitumia VAR na inawezekana pia angeweza kuwaadhibu Young Africa.
Akakosa Kama lipi?
Tukio la Lomalisa.
Ilikuwa ni red card au ilikuwa ni
Ukiniuliza mimi, ile ilipaswa kuwa red card.
La Lomalisa?
Yes, lakini mwamuzi aliyetoa kadi ya njano aliitwa kwenye VAR. Akaenda kwenye VAR, alivyorudi akabaki na msimamo wake.
Akakataa.
Akasema no, ile haikupaswa kuwa kadi nyekundu. Lakini ni reckless play.
It wasn't intentional, lakini it was reckless.
So, lakini red ingeweza kutolewa.
Tukio la Bakari Mwamnyeto vile vile.
Tukio la Bakari Mwamnyeto for instance, mwamuzi ambaye anapanga matokeo, Mwamuzi ambaye tunamshutumu kwamba amepanga matokeo angeweza kutoa penalty.
Kwani dhidi ya Divine Lunga.
Huyo ni mchambuzi Jemedari Saidi akifafanua matukio ya Yanga dhidi ya Mamelodi. Usisahau kushare video hii, lakini pia usisahau.